Nasikia sauti ya Mungu ikisema ndani yangu, kuna mtu wako hapa na anatafuta visa, wengine wanatafuta passport, hawajaweza kufunguliwa njia. Wengine wako hapa watoto wao wanateseka. Hiyo visa inaachiliwa, hiyo passport inaachiliwa, hiyo visa inaachiliwa, hiyo passport inaachiliwa. Chukulia mtoto yako, chukua yako mwenyewe, chukulia ya wachungaji. Pepo wewe. Ask your neighbor, nani amekudharau? Mwenye amekusumbua na kukosesha amani ni nani? Ninaomba ukitoka hapo upate habari mchawi amesha kufa na wewe unafanikiwa. Utoke hapo upate Herode ameshakata roho. Herode ameshakata roho. Herode akate roho. Akate roho. Akate roho. Sema mchawi kufa. Sema mchawi kufa. Mchawi kufa. Mganga kufa. Sema mpango wa kando kufa. Sema mganga kufa. Ulize jirani yako mwenye amekusumbua amekukosesha amani ni nani? Muulize tena ambaye amekukosesha amani huyo ni nani? Ni nani? Mungu ananiambia kuna watu hapa wanapuuza na kuna watu hapa wako ready kupepa. Kuna watu wawili hapa Mungu ananionyesha. Mwanangu uliye tayari kupepa hilo enda nayo. Pepa hilo enda nayo. Pepa hilo enda nayo. Enda nayo. Enda nayo. Enda nayo. Enda nayo. Pepa. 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 Chukua. My father ameniambia kijana na kutuma Kakamega. Uache kuniambia wachawi ni wengi. Hata hapa sisi Wachonyi uchawi ni mingi kuliko kwenu. Ambia yes yes daddy, yes yes daddy. Akaniambia niko nyuma yako na usipochunga utapata nimesha kutangulia. Sijawahi muona hata siku moja hapa. Lakini roho yake inaiona ikifanya kazi hapa. Hajawahi kanyaga hapa hata siku moja. Alikuja Kitale nikamwambia daddy, si twende uone ile kibanda yangu. Akasema kibanda si ukuje uchukue roho hapa ibadilike sio kibanda. Nakumbuka hiyo ndio wakati tulikuwa tunaweka mabati hatukuwa tumemaliza. Sisi tulikuwa tunaweka samples hapa tumefunga. Huko kulikuwa na makaratasi. Wote ni makaratasi, mabati ilikuwa huko kidogo huko kama mabati 20. Akaniambia chukua roho hapa Kitale. Hiyo kipande ibadilike iwe sasa kanisa. Tangu hiyo siku sijui vile tunaimaliza, hata sijui vile inaisha. Tangu hiyo siku tayari imeshaisha. Nikaenda Kasarani Crusade ambayo imekuwa last month. Tumekuwa na yeye hapo, anaanza kusema nikawa nimechelewa kuingia kwa sababu ameita wachungaji wengine hapo. Nikawa nimechelewa kuingia, nimepata report late. Sasa ninakuja kama nakimbia. Unajua baba akikuita inaitwanga come by running. Ukisikia mzazi amekuita kimbia kama unaenda. Enda kama unafanya hivi. Nikakimbia, nikiingia ndani ya hema mahali yuko. Nafikiria ni peke yangu nimeitwa huko, kumbe wachungaji wengine wako hapo. Sababu aliyekuja kuniita aliniambia baba yako amekuita. Aliniuliza si wewe ndio Pastor Caleb? Babaka amekuita, yuko huko kwa hema. Nikaenda mbio sana. Nikisikia baba ameniita nasikia mzuri. Naingia ndani ya hema, ninapoingia ndani ya hema nasikia anasema, nafika tu hivi nasikia kile wanaongelea kikanipita. Lakini sasa nikaanza kushika sasa statement.
Ili kanisa nimepanga kujenga sio ile ya Mavueni ya mnaona. Napanga kutengeneza stadium. Stadium. Hiyo ikanipiga chenga, ikanichanganya. Stadium mimi nataka kutengeneza kama yake ya Mavueni. Sasa amezaa niruka. Stadium. Nikasema no, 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 no. Hata mimi kanisa langu litakuwa na eka 6. Eka 6. Kati ya wachungaji wengi tuliotumwa, hii ndio inainuka sana kuliko wengine. Wengine walifunga. Wengine walikuja hapa kunipiga vita, wakapiga vita, mwishowe walifunga. Wale walionipiga vita wakarudi hapa. Kuanzia last week part 1 huko na waonanga wako hapa. Hata wewe baraka zako zilizochukuliwa leo zirejeshwe, zirejeshwe.
Sirejeshwe leo. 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 Rejesha.
Nikamwambia Mungu, kuna kitu moja ulionifunulia. Umenituma hapa Kakamega na ilikuwa ngumu kuja hapa. Lakini umenifunulia hivi. Kuna watu ambao wanatoka mbali na wanakosa fare. Natakana niwashughulikie. Nimeanza kuwashughulikia leo. Leo waliletwa free na wanarudishwa free. Seti ya kwamba niko na pesa ni roho. Hii roho ndio nataka nikupe. Hiyo gari hakuna siku inakosa kuja hapo. Hata tukiendelea tutapata zimefika hata 10. Huyo dereva, hiyo namba nilikutumia, huyo ndiye ambaye utampigia simu uulize umeshapita ama bado. Muulize mapema, huyo ndio dereva wako. Atakuwa anakuleta kila siku. Na ndiye atakuchukua hapa. Hivyo hivyo napiga hesabu ya mambo ya Bungoma na Busia. Alafu pande huu. Si unatoka Harambee? Utakuwa unapepwa tu. Amina. Ikitoka Bungoma kama inakusanya kusanya inapata na hata wewe inakusanya na kuweka. Ambia jirani kila kitu na mpangilio wake. Alafu mwambie kila kitu na siku yake. Hata Yesu alisema atakuja kama mwizi. Amen. Yesu alisema anakuja kama nini? Mwizi. Mwizi akija akwambie nakuja.